Hakuna mtu anafungua biashara ili ife, hakuna mtu anafungua biashara ili aifunge. Sasa ni kitu gani huwa kinatokea mpaka watu wengi wanataka kufunga biashara zao? Inawezekana hata na wewe umekuwa ukipitia hiyo hali ukijiuliza, sasa nitafanya nini? Naona biashara yangu inaelekea kufa, mipango yangu yote niliyokuwa nimeiseti katika biashara, malengo yangu yote niliyokuwa nimeyaweka katika biashara yanakwenda mrama, sielewi nifanye nini, sielewi nichukue mbinu gani, sielewi nichukue mbinu gani ili nisiweze kuifunga biashara yangu na hatimaye niweze kuikomboa. Inawezekana umekuwa ukipitia hiyo hali ya kujiuliza maswali hayo. Sasa leo nitakwenda kukufundisha mbinu tatu zitakazoweza kukusaidia kuikomboa biashara yako ili usiweze kuifunga au biashara yako ili isiweze kufa. Mbinu ya kwanza utakayoweza kuitumia ni kuhakikisha unapunguza matumizi yasiyo ya lazima. Wajasiriamali wengi wamekuwa wakiwa na matumizi yasiyokuwa ya lazima, hasa yale yanayokuwa yanajirudia rudia. Unakuta mtu anatumia kiasi kikubwa cha pesa kuliko kile anachokiingiza, kwa sababu siku zote unapoingia kwenye biashara, unaingia kwenye biashara ili kutengeneza fedha, ili kuwe na ule mzunguko. Kusipokuwa na mzunguko wa fedha, kusipokuwa na mzunguko wa biashara, hapo hakuna biashara. Sasa unakuta mtu kwenye ule mzunguko wa fedha inayoingia na matumizi anayoyatumia ni makubwa, yani matumizi anayoyatumia ya kujirudia rudia, ya mara kwa mara, yasiyokuwa ya lazima wala yasiyokuwa ya muhimu, ni makubwa kuliko kile kiwango cha fedha anachokiingiza. Na hii inapelekea kwamba unakuwa unapunguza faida ya kile unachokipata kwenye matumizi yasiyokuwa ya lazima, na hii inapelekea kuifunga biashara yako. Lakini mbinu ya pili itakayoweza kukusaidia ili usiweze kuifunga biashara yako ni kuongeza mauzo. Nataka nikwambie kwamba hakuna biashara inayofanikiwa ndani ya siku moja na hakuna biashara inayokufa ndani ya siku moja. Ni kitu gani kinatokea mpaka biashara yako inakufa? Wewe kama muuzaji wa biashara yako, wewe kama mmiliki, wewe kama kiongozi wa biashara yako, unakuwa umeshindwa kuuza, unakuwa umeshindwa kuongeza mauzo katika biashara, kwa sababu tunafanya biashara ili tuweze kuuza. Sasa usipouza huwezi ukapata fedha, usipouza huwezi ukapata faida. Sasa ni jukumu lako wewe kama kiongozi, kama mmiliki wa biashara kuhakikisha unaongeza mauzo katika biashara yako. Ni jukumu lako kuwaza, ni jukumu lako kufikiri kwamba ninakuja na njia gani, ninakuja na mbinu zipi zitakazoniwezesha kuweza kuongeza mauzo katika biashara yako. Mauzo inatakiwa uyawaze iwe ni kama unavyopumua, kwamba kila siku ni lazima upumue, kila siku ili uweze kuishi ni lazima upumue, na biashara yako ili iweze kuishi ni lazima uuze. Lazima uwaze kwamba ninawezaje kuongeza mauzo katika biashara yangu, nawezaje kuwauzia wateja wangu wa zamani ambao waliwahi kuja kununua katika biashara yangu, nawezaje kuwauzia tena waweze kuja kununua katika biashara yangu, nawezaje kuwauzia wateja ambao wanaendelea kununua sasa hivi, nawezaje kuwauzia tena waweze kununua kile ninachokiuza. Lakini pia ni lazima uwaze kwamba nawezaje kupata wateja wapya, ni sehemu gani naweza nikaitumia ikanisaidia kupata wateja wapya ambao watanisaidia kuweza kuuza hiki ninachokiuza. Kama muuzaji, ni jukumu lako namba moja katika biashara yako ni kuhakikisha unaongeza mauzo katika biashara yako. Hakikisha unaongeza faida kwenye kile unachokiuza, kiongezee thamani ili uweze kuongeza mauzo katika biashara yako. Lakini mbinu ya tatu na ya mwisho ni kujifunza vitu vipya kila siku. Ikitokea hali kama hii, umefikia mahali umestuck, uelewi ni nini nikifanye ili biashara yangu isife, ni nini nikifanye ili biashara yangu isiporomoke. Kama hauna ujuzi, kama huna maarifa, kama huna taarifa sahihi, huwezi kuwa na maamuzi, na Maamuzi utakayokuwa nayo ni kuifunga biashara yako. Kwa hiyo utakapokuwa unajifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na biashara yako, utakapokuwa unajifunza, unapata taarifa mbalimbali kutokana na biashara yako, unapata uelewa, unapata maarifa, itakusaidia kwamba hata litakapotokea tatizo kama hili utakuwa na njia 3, 4, 5 mpaka 10 za kusovu tatizo moja la kutokuifunga biashara yako. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ni muhimu ukawa na muda wa kujifunza. Tenga muda kwamba muda huu nitakuwa najifunza vitu vinavyohusiana na biashara yangu. Muda huu nitakuwa ninawasoma wapinzani wangu, nitakuwa ninawasoma washindani wangu katika biashara, wanatumia mbinu gani kuuza, ni wana nguvu gani, wana mapungufu gani. Ni muhimu ukawajua nje ndani washindani wako katika biashara kuliko hata wanavyojijua wao wenyewe, na hii itaweza kukusaidia kuwashinda washindani wako, kwa sababu njia mojawapo ya kushinda katika vita ni kujua mpinzani anatumia silaha gani katika hiyo vita. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika mauzo, hakikisha unajifunza mbinu mbalimbali. Jijue, jua wewe una uwezo gani, jua una nguvu gani, jua una mapungufu gani, na hii itaweza kukusaidia hata kujua ni jinsi gani unashindana na washindani wako. Ni muhimu sana kujifunza washindani wako, kwamba kujua wanatumia mbinu gani kuuza, wana nguvu gani, wana mapungufu gani. Hii itakusaidia kwamba kujua ninakuja na njia gani au ninakuja na mbinu gani litakapotokea suala kama hili. Kwa hiyo hizo ndio njia tatu au ndizo mbinu tatu ambazo ukizitumia kama mfanyabiashara zitakusaidia usiweze kuifunga biashara yako ambayo ilikuwa inaelekea kufa, kwa sababu siku zote kumbuka, hakuna anayefungua biashara ili ife au hakuna anayefungua biashara ili aje kuifunga baadaye. Kujifunza, kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza, na ili uweze kujifunza kupata mbinu mpya, kupata maarifa mapya yanayohusiana na biashara yako, usiache kuendelea kufuatilia ili uweze kujifunza kuhusiana na biashara yako na ili uweze kuboresha mbinu za mauzo. Ni jinsi gani unaweza kupunguza matumizi, lakini pia ni jinsi gani unaweza kujifunza mafunzo mbalimbali yanayohusiana na biashara. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Stay tuned.